Gharama ya maisha imepanda sana. Ukiangalia ile proposal ya 16% fuel levy, hiyo najua inaenda kuathiri sana maisha ya watu, haswa hustlers ambao tunatetea maslahi yao. Tuko na proposal ambayo ameweka ya kuongeza PAYE, wale ambao wanafanya kazi, PAYE is going to be increased from 30% to 35%. Tuko na housing levy ambayo ni 3%. What that means, kama unafanya kazi kwa serikali, you are going to be paying taxes over 55%. Na mimi nachukua fursa hii kwanza kabisa kuomba wabunge wetu, when that bill comes to parliament, we want you to vote with your conscience, sio kupiga kura kwa misingi ya vyama. Whether you are Kenya Kwanza, wewe unawakilisha wale hustlers, na ni vyema kujali maslahi ya hustlers. So we are calling upon our members of parliament kuhakikisha kwamba that finance bill is adjusted so that maisha ya wananchi, bei ambayo imeongezwa kwa mafuta iweze kurudi chini, gharama ya maisha iweze kurudi chini, in order for us to ensure that we have economic transformation. That is my message to our members of parliament. Please stand up and be counted.